Mtani wako akapata ushindi leo mabao 3-1. Jana ulipata ushindi dhidi ya Azam, leo anapata ushindi dhidi ya KMC. Mpira wa Simba ambao umeuona na matokeo ambayo amepata leo unawazungumziaje?
Matokeo ni kawaida ambayo Simba kafanya katumia advantage na kucheza mpira kwa vilivyo na kumzidi baadhi ya maneno, ndio maana kaweza kupata matokeo Msimbazi. Kwa hiyo swala la kupata matokeo kwake yeye sio kusema ndio kaperform sana akacheza mpira ambao kunini wa kutisha kivile. Hapana, imetokea kupata matokeo yale, lakini mimi nakuzidishia kwamba kwa kusemea sio kwamba kupata matokeo kwake yeye ndio mimi nitie pressure. Mimi sina pressure hata kidogo, na hakika na timu yangu. No.
Ushindi ambao umeupata Simba leo haukupi wasiwasi mwananchi?
No. Haunipi wasiwasi hata kidogo.
Pointi zinazidi kusogezwa kutoka 9 sasa ni pale pale 6.
Hapana, yani mimi nasemaje? Kwani mara kwanza zilikuwa na pointi ngapi? Zilikuwa 7. Si ndio? Ina maana baada mimi kupoteza ile nini ndio zikapungua 3 zikabaki 4, au si? Nikaja nikaongeza tena big gap wa pointi ngapi? 4, 2, imekuwa 6. Kwa hiyo bado ni mwenendo ule ule, na mimi ndo kama nilivyohakikishia kwamba bado na uhakika nitazidisha tena gap wa pointi. So zaidi ya pointi 2, na kama nilivyokuambia msimu uliopita pia mimi nilikuwa namtangazia Simba pointi zaidi, ubingwa zaidi ya pointi 10 na lakini kichonzinishia yeye kwamba ile mama ni bebe ndio kimemsomokoa yeye. Kwa hiyo mimi sina pressure na nimekwambia najiamini na timu yangu, na timu yangu iko vema. Ukitaka kuangalia profession yake tu angalia mchezo uliopigwa jana. Wengi walikuja na matokeo nani mfukoni, hasa upande wa pili. Upande wa pili ndio walijaa wengi kinyama. Lakini kilichozidhihirisha tumeona tumewaweka bana. Mpiga chomoa, piga sisi tuka nini tukachomoa tukaweka wengine wakachomoa wakajifanya wametuweza tena. Tukamweka chuma cha tatu kikalala ngoma pointi 3 hizo hapo wameondoka wakiwa wanamuua. Mimi nakwambia jana napigwa, sijaongea lolote. Natoka zangu hapa naondoka zangu hivi, nani washabiki wa Azam wamekaa pale kwenye nguzo pale wananipiga na chupa za maji. Sijaongea lolote.
Kisa nini?
Sielewi tatizo ni nini. Kwa hiyo ilibidi nikimbie kwa kujiweza kujitayarishia na yangu. Kwa hiyo mimi na uhakika na timu yangu, nakwambiaje Yanga hii kwanza inazidi kuimarika. Kadri kunavyokucha wewe sasa hivi unaiona Yanga ile. Yanga ya kipindi kile ulikuwa unaiona msimu uliopita ule. Ya msimu ule ilikuwa tia tia maji, lakini kwa sasa hivi Yanga hii tishio. Ilifika stage katika dakika 80 70 Yanga alikuwa anakata pumzi. Lakini sasa hivi ikifika dakika 80 70 Yanga ndo kwanza kama kaanza mechi, yani kaianza na
Simba wewe ulivyoiangalia leo,
yeah.
mchezo ambao umeucheza leo, jinsi KMC alivyopelekewa moto, unaionaje Simba hii?
Bana, Simba hii ya kawaida, Simba kawaida.
Wewe hujauona mchezo?
Mimi nimeuona, nimechungulia, nimeona.
Umeona vijana KMC wa Kinondoni walivyopata shida? John Bocco kwenye ubora wake, Clatous Chota Chama kwenye ubora wake, Inonga Baka, Pepo Ousmane Sakho.
Hakuna mabibi. Mimi nakwambia hakuna chochote. Yaani wale ile ni nini nguvu soda, na kama nilivyokuambia akikutana na baadhi ya timu ambayo ipo hizo hizo pale ndio yule jamaa anatumia advantage ya kufanyaje kuonyesha makali yake. Lakini akikutana na chuma ambazo za nini? Nikitaka nikutolee mfano, Chama alienda kucheza huko nini South kule, lengo la makusudio apate kufanya kusonga mbele. Hivi sasa wewe hivi inawezekanika vipi wewe ukarudi kwa ajili ya mapenzi tu uje kucheza Tanzania wakati kule unalipwa mshahara mkubwa? Kitu ambacho hakiwezekaniki. Na maana yule kachemka, sio mchezaji kule hapa wewe.
Kisinda alichemka naye, Makambo alichemka.
Kisinda alichemka. Makambo naye alichemka, Makambo uso yule kwa kuwajaza enzi zile. Na maana karudi hapa na sisi.
Wa Yanga nao ilisajili wachezaji waliochemka.
Naweza nikasema uongozi ndio ulifanya kama kutaka kumnini tu, lakini mimi niliwalaumu sana.
Lakini si unamuona Chama alivyokuwa wa moto sasa hivi?
Wa moto ni mechi na mechi.
Wananchi kuna muda unasema kabisa mnamtaka, mnatamani angekuwa kwenu.
Kuna mechi na mechi, sio mechi tu, kuna mechi na mechi ndio inatokea kunini, lakini sio kusema ni mechi fulani. Kuna mechi unamuona kama nani ile na nani? Ile nani juzi kati unaona Chama amewika kichama goli 5 zile. Goli 5 zile kawika, lakini baada ya mechi zile zingine akaize tu anafinyika tu. Kwa hiyo mimi nakwambiaje katika mechi hizo sio kusema labda ndo kutoka na Chama kafanya nini, hakuna kitu kama hiko. Mimi nakwambiaje na uhakika na timu yangu na ubingwa nachukua. Yaani anitishi Chama, anasema mimi simuhitaji. Kwanza nikuzidishia kuondoka Fei Toto. Kaondoka Fei Toto. Baada ya kuondoka Fei Toto ya wengi walipelekea jana kwamba sisi tutatokea kufeli, si ndio? Lakini kilichofanyika Yanga katofua na mechi sasa mpaka na ndazi, na maana nimeshamwacha pointi 6 gap pointi 6. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna nani, hatuna tofauti yote.
Hujakutana na Simba lakini
Mimi ndo nataka ndio hivi leo
pointi 3 akizipunguza hivi.
nimewazalishia jamaa zangu, watani zangu ambao wapo hapo, nipo nao katika shughuli zangu. Nimwambiaje nataka nikutane na nyinyi na hamu siku niwaonyeshe, niwanyoshe mbele ya huyo nani Fei Toto hayupo nani, na nyinyi mmeleta mmemchukua kumchukua Saido. Mimi nataka niwazilisheni mbele ya Saido huyo, niwazilisheni kama mlivyofanya yule mzungu kwamba mleteni mzungu sina nini, lakini mwisho wa yote mzungu akaanza kupumulia gesi, mimi nikaika chuma kama kawaida, Fiston Kalala Mayele comeback ya kibabe aliyoifanya, tukawalaza na viatu. Kwa hiyo safari tena namlaza tena na viatu.
Hivi ni kweli hamumtaki Fei Toto, mnajifarizi? Jana baada ya mchezo kuisha wa Azam mlikuwa mnaimba hapa, hamumtaki Fei Toto. Wewe ulikuwa mmoja wa mashabiki, ulikuwa mbele mbele unaimba humtaki Fei Toto. Kweli humtaki Fei Toto?
Fei Toto naweza nikasema vipi mimi simtaki kutokana na nini? Anataka kutuletea itikadi kama zile za Bernard Morrison. Bernard Morrison ulikuwa unaona alikuwa anafanya kama kutokuwa na utonzi wa nidhamu.
Kwani mtu kudai haki yake ni dhambi?
So zambi.
Mtu kudai maslahi yake ni dhambi?
Yeye afu sasa hajafunguka kusema mimi nataka bado dau au hivi na mazingira unaishi ni magumu fulani. Hajasema pale mpunga upo.
Mpaka umeipata wewe, ina maana tayari viongozi huko imeshindikana. Amua weke hadharani.
Hamna. JSM pale mpunga upo. JSM pale mpunga upo. Yeye angeongea tu bwana mimi nataka dau fulani, nataka kiasi fulani, angeongezewa pale mfanye, angeendelea kutulia pale angenani. Lakini sasa kajifanya kama kutaka kukomoa haki, si tusema kazishwa shele. Kwa hiyo sisi hatuna pressure hata kidogo. Ndio maana tulimba zile nyimbo kwamba kwa kuashiria kwamba sisi hatuna sio kwamba Fei Toto kutoka kwetu ndio basi sisi Yanga tumezililika. Hapana. Yanga iko pale pale.
Ataenda kwa mtani wako Fei Toto, Simba. Zonga zonga sana, atawaumiza zaidi.
Haende kwani wangapi katoka nani? Bernard Morrison umemwona kaenda Simba. Alikuwa anakusudia kesho leo kesi kila siku atakamfunge Yanga. Lakini mpaka katoka karudi Jangwani huyo hapo katulia. Hajamfunga Simba. Yani Yanga si hajatufunga. Haya mechi nyingine nayo. Nani tumzungumzie? Ibrahim Ajibu. Kahawe. Hakuna chochote. Haruna Niyonzima zaidi ya kutufunga kwenye ngao ya jamii tu penalty. Lakini ndani ya dakika 90 movie zaidi hajapata goli hata. Lakini karudi Jangwani kama kawaida moto wake kanaendelea kupeleka.
Bwana mwananchi, shukrani.
Pamoja mwanangu Fiston Kalala Mayele.
Asante.
Haya poa poa.